Katika ulimwengu wa sasa, matumizi ya teknolojia yamedhihirisha uwezo mkubwa wa kuwezesha na kurahisisha utendaji kazi katika nyanja mbalimbali. Kwa napenda kulisisitiza Jeshi la Kujenga Taifa kuwekeza zaidi kufundisha vijana matumizi ya teknolojia katika shughuli zake mbalimbali za uzalishaji mali na utoaji wa huduma kwa wananchi. Zama hizi sio zama za kutumia misuli, bali akili zaidi na teknolojia zaidi. Na katika hili ni vema Jeshi la Kujenga Taifa lifikirie namna ya kuwatambua wataalamu wake wabunifu na kuwapatia tuzo, na hili lifanyike kwa kushirikiana na taasisi husika serikalini, hususan kuwa na hakimiliki ya ubunifu na gunduzi mbalimbali zinazofanywa katika Jeshi la Kujenga Taifa. Jambo la pili, napenda kulikumbusha Jeshi letu la Kujenga Taifa liongeze msukumo katika kuibua, kukuza na kuendeleza vipaji katika michezo, katika muziki, sanaa na utamaduni. Na hapa napenda nitoe pongezi kwa timu zetu za Jeshi la Kujenga Taifa ambazo zinafanya vizuri katika maeneo mbalimbali. Lakini inawezekana kufanya vizuri zaidi, kwa sababu maeneo haya ni fursa za ajira kwa vijana wetu. Kwa hiyo Watanzania tulio wengi tunatamani sana kuona timu bora za JKT katika michezo mbalimbali, ikiwemo mpira wa miguu na hata tuzipiku timu za Yanga na Simba. Lakini tufanye vizuri katika michezo mingine, michezo ya mpira wa miguu, mpira wa pete kwa ajili ya wanawake, riadha na kadhalika na kadhalika. Kwa hili ni muhimu, ninaomba na ninaamini kabisa JKT inaweza kufanya vizuri zaidi katika kukuza na kuendeleza vipaji katika michezo, muziki, sanaa na utamaduni.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Jeshi la Kujenga Taifa lilianzishwa tarehe 10 Julai mwaka 1963 kwa madhumuni ya kutoa mafunzo ya malezi kwa vijana ili kuwajengea uzalendo, kujitegemea na kuleta maendeleo endelevu na utangamano wa kitaifa. Tangu kuanzisha kwake hadi sasa, Jeshi la Kujenga Taifa limetekeleza majukumu yake ya msingi kwa ufanisi na kufanikiwa kubadili vijana kifikira, kuwajenga katika hali ya umoja, moyo wa kupenda kazi, uadilifu, nidhamu, uzalendo na uelewano bila kubaguana kwa misingi ya ukabila, udini, jinsia na kudumisha uhuru na amani ya taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jeshi la Kujenga Taifa limefanikiwa kufikia malengo ya kuanzishwa kwake licha ya kuwepo kwa changamoto mbalimbali kama mahitajio ya kambi za mafunzo ambayo yanasababisha tusiweze kuchukua vijana wote, hasa wale wa mujibu wa sheria wanaomaliza kidato cha sita na elimu zingine za juu kuweza kuhudhuria mafunzo haya. Jeshi la Kujenga Taifa linaishukuru sana serikali kwa kuendelea kuchukua hatua kukabiliana na changamoto hizo. Aidha, serikali kila hatua na kila mwaka imeendelea kulijengea uwezo wa kutenga fedha katika bajeti kwa lengo la kuliwezesha kuboresha miundombinu yake ili kuchukua vijana wengi zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jeshi la Kujenga Taifa pia linaendeleza shughuli za uzalishaji mali kupitia shirika la uzalishaji mali SUMA JKT.